Huyu ni wangu, nitazaa naye, nitamlea, nitamtunza, nitamchokonoa masikio, nitamuogesha, nitambeba, nitamdekeza, nitambusu, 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 nitamlaza.
Bwana, leo tumekutana na Abdulrazak. Bwana, habari bwana?
Salama kabisa kwenu?
Bwana, kwema kabisa. Habari ya maisha kuliko?
Nashukuru, salama kabisa.
Leo imekuwa ni siku kubwa sana, umemvisha rasmi pete mke wako. Tuambie, why Diva?
She's beautiful, she's lovely, mpole, mkarimu, msikivu, mlimbwende, ana macho mazuri, anatembea vizuri, mwanamke msafi. Ndio maana yeye ana sifa zote ambazo mimi kama mwanaume nazitaka kwa mwanamke. Na ndio maana nimeona yeye ananifaa. She's a wife material thing. Yes.
Mahusiano yenu yamekuwa kwa kipindi gani? Tunazungumzia labda uchumba toka mlikuwa mmeanza mahusiano na imekuwa kimya na imekuja kuzuka ghafla. Tunafahamu Diva ni mtu maarufu, pengine mahusiano yake yangefahamika na nini. Hebu tungependa kufahamu uhusiano wenu umekuwepo kwa kipindi gani?
Mahusiano yetu yamechukua almost wiki 2 tu. Mahusiano serious mpaka kwenye ndoa. Tumechukua wiki 2 ama chini ya wiki 2, hazijazidi wiki 2. Tumeingia kwenye mahusiano for almost 2 weeks. Ndani ya 2 weeks pia ndani yake kuna ndoa, pete na kadhalika, yote haya within 2 weeks. Yes.
Kwa nini imekuwa muda mfupi sana? Imetosha kufahamiana vizuri na kusema sasa tunaingia kwenye mahusiano rasmi ya ndoa?
Yeah, imetosha kwa sababu when you see someone at the first time, ukimtazama kuna vitu ukiviona usidoubt, fanye maamuzi right spot. Mimi nilivyoviona sianza nikasema huyu anafaa kuwa mke. Sikutaka kujipa nafasi ya kumpitisha shetani kuharibu ambacho mimi nilikiona. Kwa hiyo ndio maana nika shoot my shot bila kupoteza muda. Yes.
Mtiririko wa shughuli mpaka inafika ndoa na nini umewatia watu kakasi. Watu wanasema Diva alikuwa kazini tena ameenda kwenye ndoa. Inawezekanaje mtu atoke kazini siku yake hiyo? Pengine angekuwa busy na shughuli hata kazini asionekane, angeomba hata ruhusa na nini. Imekuwa namna hiyo.
Uzuri mimi namuelewa na namfahamu vizuri sana. Kwa hiyo na ndoa yetu sisi imebase kwenye kuelewana. Baada ya kuona kwamba tunaelewana, basi kila kinachomhusu mimi nilikielewa. Kwa hiyo hata baada ya ndoa aliponiambia atakiwa arudi kazini, mimi nilielewa na nikaruhusu yeye kwenda kwenye shughuli zake za kazi. Yes.
Kuna watu kutokana na mazingira mpaka ndoa inafika na nini, wakasema pengine labda ni swala ambalo limetengenezwa ama ni biashara. Kitu gani hasa kifanye iwe haraka haraka hivi na nini? Watu wamechukulia kama sasa ni sehemu pengine labda biashara. Abdulrazak maana amemfuata Diva ili aweze kutanua biashara zake na kazi zake.
Baba. No, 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 no. Hamna biashara hapa. Hapa kuna mapenzi. Mimi nina biashara zangu ambazo nazifanya zinajikidhi zenyewe kuziendesha bila kutegemea trending ya mtu yoyote yule. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu ya mapenzi na sio biashara. Mimi biashara zangu ziko vizuri, zinatosha kujiendesha zenyewe bila kuegemea mgongo wa mtu yoyote yule. Kwa hiyo hiyo ni imani potofu isiyokuwa sahihi. Na prove wrong, sikuja kibiashara kwa huyu mwanamke. Niko hapa kwa sababu ya mapenzi. Yes.
Kuna watu wanasema kwa mahusiano haya wataachana tu bwana, wataachana tu. Unataka nini cha kuzungumza juu ya hili?
Hamna kuachana. Mimi naye kuachana ni kiama. Huyu ni wangu. Nitazaa naye, nitamlea, nitamtunza, nitamchokonoa masikio, nitamuogesha, nitambeba, nitamdekeza, nitambusu, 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 nitamlaza mpaka milele. Na sikuoa kuacha. Na mimi sijui kuacha, najua kuoa.
Neno la mwisho kwa Diva ambaye ni mke wako rasmi sasa, na tutarajie harusi itakuwa namna gani?
Raihana nampenda sana, she's my everything. Nampenda kwa moyo wangu wote. Asante sana.